Na mtazamaji wa Uhai Media, tunaendelea katika mkutano huu wa CfAN ambao ni mkutano ambao unafanyika takribani mikoa 6 hapa nchini Tanzania, na hapa ni mkoani Tabora. Tunakutana na watu ambao wamehudhuria katika mkutano huu na wanaenda kudhihirisha kile ambacho wamekipokea katika mkutano huu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaitwa nani?
Naitwa Neema.
Neema. Nataka kufahamu pengine Neema, ni mara yako ya ngapi kuhudhuria katika mkutano huu tangu umeanza?
Mara ya tatu.
Mara ya tatu. Sawa, ni jambo gani ambalo binafsi umelipokea kutoka kwenye mkutano huu?
Kwa kweli namshukuru Mungu. Mungu ameniponya katika matatizo yangu. Mimi nilikuwa naumwa saratani ya matiti, matiti yangu yalikuwa yamevimba, nilikuwa siwezi kuvaa nguo yoyote, ila kwa muda wa siku 3 sasa hivi nimeanza kuvaa nguo zangu zote ambazo nilikuwa sivai.
Kabla hujaendelea, hiyo saratani ya matiti uliambiwa na madaktari kwamba una saratani au ulikuwa unadhani ni saratani?
Hapana, nilijifungua mtoto mimba ya miezi 6, wakiwa wamenipima wakasema mimi nina saratani ya matiti, na nikitegemea kufanyiwa operation wa matiti, walikuwa wameniambia kwamba watanisafirisha wanipeleke nchi za nje kunifanyia operation wa matiti.
Okay, kwa hiyo ilikuwa ni kwa muda gani mpaka leo tangu upate hiyo saratani?
Ilikuwa baada ya miaka 2.
Miaka 2 iliyopita. Sawa, tunataka tufahamu mpaka umefikia leo, unasema kidogo umepokea uponyaji. Utaratibu mpaka unapona imekuwa kuwaje na imekuchukua katika hali gani?
Yaani nilikuwa tu na hali hiyo mbaya tu, nilikuwa naendelea kuteseka, yani nilikuwa nateseka sana. Maana na mwanangu sasa hivi ninavyosema hivi, mtoto siko naye, mtoto kuna ndugu yangu alimchukua ila aende kumlea kwa sababu nilikuwa simnyonyeshi.
Kwa mpaka sasa hivi umepona au ikoje yani?
Hapa namshukuru Mungu maana naona nimepona kwa sababu nguo zangu nazivaa zote kama nilivyokuwa sizivai. Namshukuru Mungu ameniponya.
Sawa, na hiyo hali ya kwamba umeanza kuvaa nguo ni baada ya kuhudhuria mkutano au ilikuwaje?
Baada ya kuhudhuria mkutano, maana tangia jana nimeanza kujaribisha nguo zangu, naona nguo zangu zote sasa hivi zimeanza kunienea.
Maumivu na nini labda?
Maumivu sasa hivi hamna kabisa. Nilikuwa hapo mwanzo sina imani kabisa kwa sababu nilikuwa sijui kama nitaweza kupona, ila tangia nije kwenye mkutano wa Injili nilikuwa na imani.
Uliamini utapona?
Niliamini nitapona. Yesu anaponya, kwa hali niliyokuwa nao Yesu anaponya.
Amina. Mungu akubariki sana.
Amina.
Naitwa Teresia Peter.
Unakaa maeneo gani?
Nakaa maeneo ya huko mkoani panaitwa Kadinya.
Sawa, unataka kutushuhudia nini ambacho Kristo amekitenda kwenye maisha yako katika mkutano huu?
Yaani mimi napenda kushuhudia kusema kwamba Yesu ameniponya.
Amekuponya nini?
Jinsi yani nilivyokuwa nasumbuka na ugonjwa huu wa kifafa tangu mwaka 2004. Nimehangaika sana, nilipelekwa kwa waganga lakini sikuona. Nimehangaika hospitalini nilikuwa nikitumia vidonge, lakini Mungu amenisaidia. Nimeombewa miaka mingi sana, lakini Mungu namshukuru sana kwa uwezo wake na hakika nimepona.
Hilo tatizo ulikuwa nalo kwa muda gani labda?
Yaani kwa muda tangia mwaka 2004
Mwaka 2004. Kwa hiyo miaka 16 sasa hivi.
ndiyo nimeanguka kwenye moto mara tatu.
Umeanguka?
Kwenye moto mara tatu yani. Yaani kwa jinsi ilikuwapo linajitokeza tu kila mara. Nilipokuwa nikinywa vidonge ndipo nakaa kama tu siku ngapi, labda nikiwa nimekunywa vidonge kwa sana ndipo yanajitokeza tu, kama mwezi ukiwa umeanza kuisha ndipo yanajirudisha tena.
Okay. Na leo naaminije kama umepona labda?
Yaani toka juzi nilipokuja kuombewa, nilipojisikia tu mwilini, nilisema nimehakikisha sasa nimepona, sina ugonjwa.
Kweli?
Ndiyo, Yesu ukimwamini kuwa ndiye Bwana, ni kweli unaupokea uzima.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, mtazame yule kule. Unaitwa nani?
Naitwa Musa Manyanya Mwigulu.
Mr. Musa. Leo ni siku ya ngapi kuhudhuria katika mkutano huu?
Kwa mkutano mikubwa kama hizi ni mara yangu ya kwanza.
Ni mara yako ya kwanza.
Ndio.
Sawa, mtazamaji anayekutazama kwa sasa anatamani kufahamu kutoka kwako, umehudhuria katika mkutano huu na kipi ambacho umekipata katika mkutano huu?
Mkutano huu wa leo nimefarijika sana, ni kwa sababu nimepata kitu ambacho nilikuwa sijawahi kukipata. Ndani ya shida ambazo ilikuwa imenileta, tatizo langu ilikuwa ni miguu.
Imekuwaje?
Baada ya maombezi kwa wagonjwa, nimeona kama kitu kinapanda kutoka kwenye unyao wangu kwenda juu. Nikaona ni nguvu ya Yesu. Miguu yani kama miguu kuna kitu kinatembea kwa kasi kama umeme hivi. Kwa baadaye nikaona miguu yangu imeachia sehemu ambazo ilikuwa imeshika. Tatizo nimekuwa nalo toka mwaka 2014 mwezi wa 5.
Kwa takriban miaka 6.
Miaka 6 hii.
Na ulikuwa na uwezo wa kutembea au ilikuwa imekushika na ilikuwa inakutatiza kwa namna gani?
Uwezo wa kutembea ulikuwepo, lakini ni kidogo sana, kwa sababu ilifikia kipindi nikawa natembelea mti na maisha kwamba zile fimbo. Ikafika kipindi hata kujisaidia nikajisaidia karibu tena nyumbani pale pena mke wangu ananisaidia.
Okay. Sawa, mtazamaji anayekutazama kwa sasa anataka kufahamu kutoka kwako, ukimweleza na ukimshuhudia kila ambacho umekipokea. Unaamini ni kitu gani umepokea? Ni kweli umepona au pengine kuna bado yani?
Naamini nguvu ya Yesu imetenda miujiza yake ndani ya mwili wangu. Naamini nimepona, ni kwa sababu nimeona kitu ambacho sikuwa sijawahi kukiona wala kukishuhudia.
Naitwa Rehema Juma, mkazi wa hapa Tabora Kamna. Mimi nimekuja kupokea maombi hapa sababu mimi nimetembea, nilienda hospitali sababu nilikuwa na uvimbe. Nilipokuwa na uvimbe, nimeenda hospitali nimepima, imeshindikana. Nimeenda mpaka kwa waganga wa kienyeji, wakaniambia wewe una tatizo, kuna kitu kilikuwa cha hivi kinatokea huku kinaenda mpaka kinanikausha mgongo, nashindwa kuinuka. Nimekuja jana na leo, lakini ule uvimbe wote umepotea. Kwa hiyo naona Yesu kanitendea miujiza na uhakika, yani hamna maana nikishika hivi nilikuwa nakutana nacho kabisa, yani hata kutembea, maana nilikuwa nasukumwa na nguvu, sielewi sasa.
Na una uhakika kabisa umepona?
Ndio nikasema ngoja niende nikaombewe, labda Mungu anaweza akajibu maombi. Nashukuru.
Okay, wakati unadhihirisha kwamba umepona, ulijisikiaje na kuamini kwamba umepona?
Nimeamini kwa sababu kile ule uvimbe ulikuwa unaniuma sana, alafu ulikuwa ukishika hivi unauona kabisa. Sasa hivi hamna kabisa.
Kabisa. Unaamini kwamba Yesu amekuponya?
Sababu nimejaribu mpaka nimemwaga hela tangia mwaka jana, lakini niliposikia wamekuja nikasema ngoja nikaombewe, labda Mungu anaweza akaniponya.
Mtazamaji, tuko na mtu mwingine ambaye pia katika mkutano huu anashuhudia kila ambacho amekipokea. Mtazame yule ambaye anakutazama kwa sasa, anatamani kufahamu unaitwa nani na ni mkazi wa wapi?
Naitwa Diana.
Ongea kwa sauti.
Naitwa Diana
Unatokea wa maeneo gani?
Kanyenye.
Sawa, katika mkutano huu unapenda kushuhudia kitu gani ambacho kimetendeka ndani ya mwili wako kupitia mkutano huu?
Kiuno kilikuwa kinaniuma sana, nisingeweza kuinama wakati mwingine, lakini kwa sasa hivi naweza nikainama vizuri. Lakini pia kuna kitu nikifika usiku, yani nashindwa kupumua vizuri, lakini sasa hivi napumua vizuri kabisa. Baada ya kuniombea, aliniombea siku ya ilikuwa Alhamisi, nikajisikia vizuri kiasi. Alifika usiku, and then Ijumaa pia aliniombea, kwa nikajisikia vizuri kabisa.